Ebana utekaji nyara wa kizazi cha Gen Z waendelea, na sana sana wakipata wewe uko na followers hasa pale kwenye mtandao wa X, ndio wanakukujia sasa wewe. Sasa saa hizi wameendea Bull pale upande wa X. Wameendea watu kadhaa ambao walikuwa wanatengeneza zile memes ama visura visura tu za Kasongo, Kasongo ambaye anaongoza taifa vibaya. Huyu Kasongo hasaidii kitu. Jamani, kuna watu wengi sana wamekuwa wakiuliza nini maana ya Kasongo. You know what? I got you. Kasongo ni jina hasa linatumikana sana na Wakongo kumaanisha kiongozi na sana sana chief. Wakitaka kusema ule ni kiongozi wanasema Kasongo. So Kasongo aache upuuzi na aache upuuzi ambao anaendeleza hapa nchini Kenya, ambayo ni moja kwa moja kuwachukua vijana wa Gen Z. Akiona wewe unasimama kidete kutetea haki za kwako, anakuangalia hivi anasema Kasongo weye, alafu anakukujia usiku takriban, unatekwa nyara, unawekwa pale kwenye Prado ama VW Touareg ama kwenye Subaru. Ukishawekwa pale unapelekwa mafichoni, hakuna statement inaandikishwa. So Inspector General of Police Kanja, wacha upuuzi mkubwa. Unajifanya hapa ni kama hujui ni nini kinachoendelea hapa nchini. Jamani, siku ya jana huyu Inspector General wa Police katoa statement pale, akasema hakuna abductions zinafanyika, wale ni watu wanaarestiwa na wamesajiliwa pale kwenye occurrence book, yani OB. Lakini ukienda kwenye hizi police stations hakuna mtu ameandikwa pale kwenye OB. Unaangalia hakuna. Jamani, alafu huyu jamaa jueni Inspector General yuko huko juu, anafuata amri direct, anafuata amri za Kasongo, lakini yeye anataka kujifanya ni kama hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye hili taifa. Jamani, sijui tutaacha huu unafiki hadi lini? Wakati unaongoza taifa vibaya, yani lazima watu waweze kuongea, lazima watu watoe msimamo wa kwao, waseme sisi hatufurahii jinsi ambavyo unatuongoza. Kumbuka, this is a democratic country. We have right of expression, we have freedom of speech. Tunapaswa kujiongea. Alafu jamani, niulize, kuna hizi picha zimekuwa zikichapishwa pale kwenye mtandao wa X. Mimi sioni makosa ya zile picha. Hata wakikatakata sura ya rais waiweke kwenye sanduku, mimi sioni makosa jamani. Sioni, kwa kuwa bado hawajamuua rais, ako uhai, na ile ni kijipicha tu, wanashindania na jipicha la upuuzi. Ni kama ashaanza kuogofya, anaona kama Gen Z wamempangia kabaya. Wacha nimwambie hivi rais, watu si wapumbavu tena. Sauti ya ground imeongea na wamesema hivi, sikiliza. Wanasema mwaka 2027 wewe unaenda nyumbani Sugoi. Hawakuogopi, ili hali hata uchaguzi ikifanywe siku ya leo unaweza enda nyumbani sasa hivi. Hakuna mtu anakusupport, hakuna mtu anasupport sera za kwako, na kila mtu ameudhika na wewe. Jamani, kuna mambo mengi yanaendelea hapa nchini, mengi sana, na moja yazo ya zile mambo zinafanyika ni watu wamechoka kabisa, na hawataki hata, ground inasema kuwa hata ukiendea president wa Marekani, wa Russia, wa China, wakuje waongoze hii taifa kando na wewe, hawataki. Hawataki jambo lolote, shughuli yoyote ile inayohusishwa na William Samoei Ruto. Ndiposa wanasema Kasongo wewe.
Wewe Kasongo, unafaa uende mbali, potelea mbali, hawakutaki hata kidogo. Na usijaribu kujifanya ni kama huyasikii sauti za kwao. Unajua sana sana siku hizi wakati rais amesikia amesukumwa kwenye kona, kona baridi, because ground sasa hivi ni baridi. It is so cold. Watu wanasema huyu hata akiweza tuwekea blanketi huyu atakuja kuliiba lile blanketi usiku kwa kuwa ni mwizi mkubwa. Jambo lingine ambalo watu wanateta sana kulihusu ni hili jambo na afya. Ulicheza na afya ya wananchi wa chini, wale ambao ulikuwa unawaita hustlers. Alafu mkumbuke jina hustler inamaanisha mwizi. Usikubali tena kamwe kuwahi itwa hilo jina. Mtu akikuita hustler, jua anakuita mwizi. Kwa kuwa hustler kwa kizungu inamaanisha kupata mali kwa njia isiyo sahihi, kwa njia gushi, yani wewe ni conman. Ni sahihi sana wakati tunasema vijana wa forex hapa nchini ni mahustlers. Hapo tunaelewa. You know? Ni wale watu ukiwauliza, "E bana, unafanyanga forex? Hebu nionyeshe siri ya maisha ya kwako." Anakuambia mambo mawili tu. Anakuambia ni God, kitu la kwanza. Ha? Jambo la pili, anakuambia manzi, ni shughuli one two one two hapa here and there na mambo mengi sana. Linafanyika sana mjini. Sasa iko hivi, na leo ni kama kuna upepo zaidi. Hey, upepo mkubwa. Ni kama hawataki tuongee haya mambo ya Kasongo, lakini sisi ni nani tutayaongea. Mimi sijafurahia jinsi ambavyo watu wanatekwa nyara. Alafu hawa viongozi wanajifanya ni kama hawaoni, na kuna CCTV camera zinaonyesha hawa majamaa wakiweza kutekwa nyara, wakichukuliwa, anashikwa hapa na huku na mtu ambaye ako na bunduki, mwingine tunaona ni askari, anarushwa pale kwenye gari. Potelea mbali. Huu mwaka tumeona watu wengi sana wameabductiwa. Wengi sana. You know? Tumeona vijana wa kizazi cha Gen Z wameuliwa juu ya kutetea haki za kwao. Mi naangalia hivi, halafu mtu siku ya Jumapili ako pale kanisani, akipatiwa kipaza sauti anasema, "Bwana asifiwe." Mi najiuliza, shetani mkubwa, unasema Bwana asifiwe nini? Ibilisi mtupu ashindwe kabisa. Sijafurahia. Mbona sasa hivi hawataki tuongee? You know, kuna kitu moja linanishangaza sana. Yaani kuna kadi moja ambayo Rais William Samoei Ruto anaicheza sasa hivi. Ni kadi na IEBC. Tangu mwaka 2022 kufanya uchaguzi hapa nchini Kenya hadi wa sasa hivi, IEBC haijaundwa upya. Haijaundwa. Kuna mahali kwa hili taifa MCA alikufa, hajachaguliwa tena. Hakuna IEBC. Kuna mahali mjumbe wa huko, yaani MP, alikufa, aliaga dunia. Mwingine alitolewa na koti. Huko hakuna MP, hakuwezi fanywa uchaguzi. Hakuwezi uchaguzi kwa kuwa IEBC imesambaratika. Hakuna viongozi, jamani. Alafu mko hapa mnasema, "Tuko na uhuru, sijui kufanya hili na lile." Jamani, tuharakishe haya mambo, because venye miaka inaenda, inaweza fika mwaka 2027, hakuna IEBC. Mnataka kuniambia uchaguzi itafanyika? Haitafanyika, kwa kuwa IEBC ndio tu inaweza, ndio commission pekee imepatiwa hii kazi kuifanya uchaguzi, kuangalia mambo na mipaka, mambo kama hayo. Jamani, sasa hivi naona mambo yataendelea kuwa mazito, yataendelea kuwa magumu, lakini tutaendelea kujikaza tu, kwani iko nini? Kumbuka hapa ni EMK, yaani Eve Media Kenya, kituo nambari 1 kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Lakini kabla ya hayo, Kumbukeni sana, tunatetea haki za kwetu. Tunapokosa kuilinda hili taifa letu, litaenda jamani, litaenda. Tutaliangalia hivyo tuseme, laiti tungalijua. Unajichuna hivi masikio unasema, jamani, na kama ningejua, ningejitahidi kadri ya uwezo wangu kupigania haki ya hili taifa la Kenya. Jamani, tusikuwe wajinga, tusikuwe wapumbavu, ati kazi ni kunyamaza nyamaza tu, hutaki kusikia. Tuongee sasa hivi, juu huu ndio wakati wa kuongea. Tuonane jamani, bye bye for now.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.